Zinakuja mbaya sana mbele yako. Maandiko yanasema neno litatoweka. Siku zinakuja mbaya mbele yako. Hao wahubiri hautawaona tena. Wachungaji unaowaona kila siku, siku zinakuja.
Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote wanaonitazama wakiwa hapa Kenya na wale ambao wako katika nchi mbalimbali. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Isaac Luyanje Shuma. Ninawakaribisha siku ya leo katika ibada hii. Ninajua ya kwamba itakuwa baraka katika maisha yako. Ninapoanza, ningependa uungane pamoja nami katika neno la kumshukuru Mungu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, tunasema ni asante. Mungu wetu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Umekuwa mwema ndani ya maisha yetu, umetenda mambo makuu katika maisha yetu na hata katika taifa letu. Baba, nimesimama ni kwa sababu ya neno lako. Ninaomba wote wanaoenda kusikia neno hili, Bwana Yesu, likaweze kuwajenga na likaweze kuwabariki ndani ya maisha yao. Baba, kupitia neno hili ninatangaza kufunguliwa kwa watu wako wote waliofungwa. Jehova Mwenyezi Mungu, mwisho wa ibada hii, wacha sifa na utukufu zikaweze kukurudia. Ninaomba Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza ninapoleta neno hili Jehova, ili likaweze kuwa neno la baraka kwa watu wako. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Basi ujumbe ambao unaenda kuleta siku ya leo ni ujumbe ambao kichwa chake kinasema upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu katika maisha yetu. Na nianze kwa kusema ya kwamba Mungu alitupenda sisi wanadamu. Kwa sababu gani? Mungu alipokuwa anaumba vitu, alipokuwa anaumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo katika dunia hii, alipokuja kumuumba mwanadamu, aliweza kumuumba tofauti kabisa na vitu vingine vyote. Aliweza kumuumba tofauti kabisa na mambo mengine yote aliyoweza kuyaumba. Alipokuja kwa mwanadamu, aliweza kumuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini Mungu hakumuumba mwanadamu kama ng'ombe, hakumuumba mwanadamu kama kondoo, hakumuumba mwanadamu kama simba au kama chui. Lakini alipokuja kumuumba mwanadamu, alisema ya kwamba na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba upendo wa Mungu ulianza hapo alipokuwa anatuumba. Bwana asifiwe sana. Na hata mwanadamu alipomwasi Mwenyezi Mungu, alipoenda, Mungu aliweza kumtoa mwanao pekee Yesu Kristo, akaja ili akaweze kumrudisha huyu mwanadamu aliyekuwa ametoka mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni upendo wa namna gani huu ambao Mungu aliweza kutupenda? Tunaona ya kwamba Mungu alitupenda kwa sababu gani? Alitufuata hata wakati tulipokuwa tumemwasi, tulipokuwa tumetenda dhambi, aliweza kutufuata ili akaweze kuturudisha mbele zake, ili tukaweze kuendelea kufaidika katika baraka zake. Bwana asifiwe sana. Na wakati Biblia inasema ya kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake, mpendo wa mtu wa Mungu, nataka ukaweze kufahamu Mungu alituumba kwa mfano wake kwa jinsi gani? Sisi ni mfano wa Mungu kwa jinsi gani? Je, maumbile yetu ya mwili wetu ndio mfano wake Mwenyezi Mungu? Hapana. Mfano ambao Mungu aliweza kutuumba nao, Mungu ni roho. Na alipokuja kumuumba mwanadamu pia aliweza kumuumba roho. Aliweza kumuumba roho kisha akaweka mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi wanadamu ni roho, lakini tunaishi ndani ya mwili. Ndipo maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 hadi 24, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Basi ikiwa sisi ni roho, hivyo hivyo imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hiyo ndio mfano ambao Mungu aliweza kutuumba.
Ndipo unaona ya kwamba ng'ombe hawezi kumwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Ng'ombe hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Simba hawezi kumwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Simba hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Hauwezi ona ya kwamba siku ya Sabato imefika, unaona kondoo, ng'ombe, mbuzi, wanyama wengi wameshika njia wanaenda kanisani kumwabudu Mungu. Hapana, ni wanadamu sisi tulioumbwa kwa mfano wa Mungu ndiyo imetupasa kumwabudu huyu Mungu. Na Mungu alituumba kwa mfano wake ili tukaweze kumwabudu, ili tukaweze kuliitia jina lake, ili tukaweze kuwa na ushirika naye, ili tukaweze kusema pamoja naye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba upendo wa Mungu katika maisha yetu ni upendo ambao ni mkubwa kabisa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, walikuwa wanahangaika, walikuwa wanateswa, walikuwa wanadhulumiwa, lakini kilio chao kiliweza kufika mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akaenda kuwatoa katika hiyo nchi ambayo walikuwa wanateseka. Mungu akamtumia Musa aende akawatoe wana wa Israeli kutoka katika hiyo nchi. Na kabla wana wa Israeli hawajaweza kutoka katika hiyo nchi, Mungu aliweza kuadhibu hilo taifa la Misri. Aliweza kuadhibu yule mfalme na pamoja na watu wake. Tunaona wazao wa kwanza waliweza kuuawa, wazao wa kwanza waliweza kuangamizwa, hata mifugo zao ziliweza kuangamizwa. Wana wa Israeli walipotolewa sasa wakaanza kuenda, Biblia inaniambia kwamba Mungu akaweza kutenda tena maajabu, akatenda miujiza ambayo haikuwa ya kawaida. Mungu akaweza kufanya njia ikapatikana katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaweza kupita. Lakini Farao na jeshi lake walipokuja waliweza kuangamia. Kwa sababu gani? Ni Mungu aliweza kuangamiza. Mpendwa mtu wa Mungu, nataka ukaweze kufahamu ya kwamba upendo ambao Mungu ako nao juu ya maisha yetu ni upendo ambao ni mkubwa kabisa. Hata maadui zetu watakapoinuka juu ya maisha yetu, Mungu ataweza kuangamiza. Mungu ataweza kuangamiza wasije wakatufuata ndani ya maisha yetu. Farao anafananishwa na Ibilisi. Farao na jeshi lake wanafananishwa na Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo Mungu, upendo ambao ako nao juu ya maisha yetu ni ule upendo ambao alikuwa nao juu ya wana wa Israeli. Mungu aliweza kuwatendea mambo makubwa, aliweza kuwatendea mambo ya ajabu, aliweza kuwapa chakula, aliweza kuwapa maji. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, ninaonena nanyi siku ya leo, nataka niwaambie ya kwamba Mungu upendo alio nao juu ya maisha yetu ni upendo ambao ni mkubwa, ni upendo ambao ataweza kutupa chakula, ataweza kutupa mahitaji yetu. Labda ni watoto wako unahitaji wasome, mtegemee Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu upendo wa Mungu ni mkuu kabisa ndani ya maisha yako. Mungu akanena na Yeremia akaweze kuambia wana wa Israeli wale ambao walikuwa wametekwa nyara, akawaambia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba mpango ambao niko nao juu ya maisha yenu ni mpango ambao ni mzuri. Mawazo ninayowazia ni mawazo ambayo ni mazuri, mawazo ya kuwapa tumaini na hata tumaini la baadaye. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mpendwa mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia mpango ambao Mungu ako nao juu ya maisha yetu, au mawazo ambayo Mungu anatuwazia ndani ya maisha yetu tunapokaa katika ulimwengu huu, ni mawazo ambayo ni mazuri, ni mpango ambao ni mzuri. Kwa hivyo ukaweze kumtegemea Mungu, ukaweze kumwamini Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu katika maisha yetu ni upendo ambao ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Wakati wanadamu walipomwasi Mungu, Mungu aliweza kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, akaja katika ulimwengu, akachukua umbo letu, akawa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinatufanya tunakuwa hivi ni kwa sababu huu mwili ambao tuko nao, huo ndio unatufanya sisi ni wanadamu, lakini sisi ni roho, kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi ni roho, lakini tunaishi ndani ya mwili. Kwa hivyo roho pamoja na mwili inafanyika, ndio inaitwa mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alipokuja ili akaweze kutuokoa, ili akaweze kuchukua dhambi zetu, ili akaweze kuchukua mateso yetu, ili akaweze kufa kwa sababu ya dhambi zetu, ilimpasa yeye naye kuchukua mwili ambao sisi tuko nao. Ndipo akaja akazaliwa, akachukua umbo la mwanadamu ili akaweze kuchukua yale mateso ambayo yangetupata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, huo ni upendo mkubwa sana ambao Mungu aliweza kutupenda. Yesu anasema ya kwamba hakuna upendo ambao unazidi huu wa mtu kuchukua uhai, kukubali kukufa kwa sababu ya rafiki zake. Yesu Kristo alikubali kukufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili mimi na wewe tusije tena tukafa katika dhambi, bali tukaweze kuwa na ule uzima wa milele. Kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tumekufa, lakini Kristo alipokuja aliweza kuchukua hiyo kifo chetu ambacho sisi tungelikuwa tumekufa, basi tuliweza kufa naye, na alipofufuka tuliweza kufufuka naye. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo wote ambao wamemwamini Yesu Kristo wako na uzima wa milele, wako na tumaini la milele. Hao ndio watu ambao watarudi tena kukaa mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, tumefanyika kuwa wana wa Mungu wakati tunapoishi katika ulimwengu huu. Yesu ametununua kutoka katika ulimwengu. Sisi sio wa ulimwengu tena, bali sisi tumefanyika kuwa kanisa lake Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa mtu wa Mungu, ningependa kukuhimiza ya kwamba wakati unapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, ukaweze kuishi kama mtu ambaye unajua ya kwamba Yesu Kristo aliweza kukununua kwa damu yake, aliweza kukununua kwa mateso yake, aliweza kuteswa ili wewe usije ukaangamia, bali uwe na ule uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliweza kuwatoa wana wa Israeli kwa sababu Mungu alikuwa amewapenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Israeli waliamua kujiangamiza wenyewe kule jangwani. Walianza kunungunika. Unaposoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14, wana wa Israeli walianza kunungunika mbele ya Musa na mbele ya Haruni. Wakanungunika pia mbele ya Bwana. Wakasema, mbona Bwana anatutoa katika nchi ya Misri kuja kutuangamiza mahali hapa? Mungu aliweza kuchukizwa sana na yale manunguniko ya wana wa Israeli. Wakasema wenyewe ya kwamba watoto wao na wake zao watachukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu aliweza kuangalia manunguniko ya wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli walikosa imani naye, walikosa tumaini naye. Basi Mungu akaweza kuwafanyia sawasawa na maneno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kukuambia kwamba Mungu alikuwa amependa wana wa Israeli na akawa anawaongoza ili akaweze kuwapeleka katika nchi ambayo ilikuwa ni nchi nzuri, nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Upendo ambao Mungu ako nao juu ya maisha yetu ni upendo ambao ni mzuri. Kitu ambacho tunahitaji kumwamini Mungu, tunahitaji kumtegemea, tunahitaji kumuomba na tunahitaji kutembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu, ili upendo ambao Mungu ako nao juu ya maisha yetu ukaweze kutimia. Ningependa kuwahimiza mukaweze kuishi kwa amani, mukaweze kuishi kwa upendo, mukaweze kuishi kwa kushirikiana, mukaweze kuishi kwa amani, ili upendo wa Mungu ukaweze kuendelea kuwatawala ndani ya maisha yenu. Yesu Kristo alisema hivi ya kwamba mkipendana nyinyi kwa nyinyi, watu wote watajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Aliweza kutupa amri mpya ambaye ni upendo. Akasema ya kwamba tupendane, akasema tupendane sisi kwa sisi. Yesu hakutuachia chuki, bali Yesu alituachia upendo. Tupendane kama Wakenya, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuweze kusaidiana. Wale ambao wako na mali wawasaidie wale ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mali yetu halisi, mali yetu ya milele iko katika uzima wa milele, na mali ya ulimwengu huu ni mali ya muda tu, ni mali ambayo tutaiacha. Ni vyema ukaweze kujiwekea pia hazina katika uzima wa milele. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mathayo 6 ya kwamba mahali hazina yako ipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Na ili ukaweze kuwa na hazina kule mbinguni, imekupasa kuishi maisha ya upendo, imekupasa kusaidia watu wale ambao wanahitaji msaada wako. Na nena Na nena wakati huu na hata watu ambao ni matajiri, watu ambao wako na mali nyingi, watu ambao wako na pesa nyingi, chukueni huu muda, chukueni hii nafasi ya nyinyi kujiwekea pia hazina kule mbinguni, kwa sababu hapa duniani hamutakaa sana, hamutakaa miaka yenu yote, lakini baada ya muda mtaweza kuondoka na mtatarajia mkaweze kukaribishwa kule mbinguni. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 14 ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia, ninaenda kuandalia makao, nami ninapoenda kuandalia makao nitarudi tena ili niweze kuwakaribisha. Wapendwa watu wa Mungu, tunapoishi katika ulimwengu huu, tunapoishi katika dunia hii, tukaweze kujua ya kwamba nyumbani kwetu ni kule mbinguni. Hapa duniani tunaishi kwa muda, na ili tukaweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, basi tuishi katika maisha ya upendo, maisha ya kushirikiana na maisha ya kusaidiana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Biblia inaniambia kwamba kulikuwa na watu wawili ambaye alikuwa ni tajiri na maskini ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Lakini hao watu walipokuwa wanaishi katika ulimwengu huu, Lazaro aliishi katika mateso, lakini tajiri alikuwa anajifurahisha na utajiri wake. Hakupata nafasi ndani ya maisha yake ya kuweza kumsaidia huyu maskini ambaye alikuwa Lazaro. Lakini siku moja wote waliweza kukufa. Lazaro akachukuliwa kifuani mwa Ibrahimu na yule tajiri akaweza kuzikwa. Walipokuwa kule, Biblia inaniambia kwamba tajiri alikuwa katika mateso, tajiri alikuwa katika mahangaiko, lakini huyu Lazaro alikuwa anafurahia kifuani mwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Watu wote wenye imani wanaenda mahali Ibrahimu wako, maana Ibrahimu ndio baba wa imani. Watu wote ambao wanakaa katika imani, watu wote ambao wamemwamini Mungu, watu wote ambao wamemwamini Kristo, wanapokufa ni mili yao ambayo imekufa, lakini roho zao zinaenda mahali ambapo Ibrahimu wako ili kungoja siku ya Bwana ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza, mnapoishi katika ulimwengu huu, mnapokaa katika ulimwengu huu, mkaweze kuishi maisha ambayo ni ya imani, maisha ambayo ni ya tumaini, maisha ambayo ni ya kumtegemea Mungu, ili upendo wa Mungu ambaye aliweza kutupenda ukaweze kutawala maisha yetu. Mungu alitupenda ili tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele kupitia huyu Yesu Kristo. Amini Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Haijalishi umehangaika miaka mingapi, lakini wakati wa leo ukifanya uamuzi wa kumwamini Yesu Kristo, utaona mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Unaweza ona ya kwamba umetenda dhambi nyingi, unaweza ona ya kwamba umetenda maovu mengi, lakini nataka nikuambie, ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyingi kama damu au zinafanana na bendera, nataka nikuambie ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo ataweza kuzisafisha, nazo zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukaweze kumwamini Mungu, ukaweze kumwamini Mungu, naye Mungu ataweza kukupenda zaidi, naye ataweza kukuinua ndani ya maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue hadi tukutane tena. Kwa majina yangu nimesema naitwa Mchungaji Isaac Shuma. Nambari yangu ya simu kama unahitaji maombi 0706 42 45 21, 0706 42 45 21. Mungu akubariki, Mungu akuinue hadi tukutane tena siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Asante. Amen. Mungu akubariki sana.
Sisolo ya gidala dala mar Sayun timbe mag piny osina. Kata lweny geng'a, kata richo butona, magaweyo ni Yesu e msalaba. Sisolo ya gidala dala mar Sayun timbe mag piny osina. Kata lweny geng'a, kata richo butona, Mona donjo e dala, koro ere gima digeng'na? Kata lweny geng'a, kata richo butona, magaweyo ni Yesu e msalaba. Nena chako wuoth mar dhiyo Sayun, mondo alo lwenja e piny ka. Dala ler kendo ler, dala mokwe, mano dala gi Yesu wuod Mary. Nena chako wuoth mar dhiyo Sayun, mondo alo lwenja e piny ka. Dala ler kendo ler, dala mokwe, mano dala gi Yesu wuod Mary. Koro ere gima dimona donjo e dala? Koro ere gima digeng'na? Kata lweny geng'a, kata richo butona, magaweyo ni Yesu e msalaba. Anadwaro teko, teko man kuom Yesu, mondo alo lwenja e piny ka. Piny opong' kod mudho, oyuma gi anjawo, Yesu miya teko mondo alochi. Anadwaro teko, teko man kuom Yesu, mondo alo lwenja e piny ka. Piny opong' kod mudho, oyuma gi anjawo, Yesu miya teko mondo alochi. Koro ere gima dimona donjo e dala? Koro ere gima digeng'na? Kata lweny geng'a, kata richo butona, magaweyo ni Yesu e msalaba. Koro ere gima dimona donjo e dala? Koro ere gima